UDA ukipiga hata msasa vizuri hawafiki kura 1.5 hawafiki.
1 million.
Sasa nyinyi mnaenda kwa watu
Wako na 8 million.
Nyinyi mnaenda huko kumwambia tunajua tunaomba tukusupport.
Hapa.
Bram Mololo.
Hapana.
Sisi hatuna shida na hawa watu. What we want is the interest of our people.
Kweli.
Lazima tukae chini.
Sisi Wakamba hakuna mtu anatukumbuka.
Tujiulize, William, wewe uko na watu wangapi? Ati mimi nimejipiga ukweli bila uongo.
Niko na 1.2.
Watu wa Mlima Kenya wamehama. Hawako.
Ndio.
Ile kura niko nayo saa hii ni ya Rift Valley.
Ndio.
Okay, iko sawa. Si basi wewe uchukue deputy, uchukue president.
Hapo nakubaliana wewe.
Tunakaa chini tunapanga mambo yetu. Tunagawanya serikali namna gani? Hawa watu ambao wameshiba. Hawa unajua Okango?
Na wako 8 million.
Okango ako kwa komiti zote.
Aya.
Watu wakaenda kupewa pesa, ako hapo.
Aya.
Yeye ndiye anasimama ati mimi ni technical team.
Transport.
Amekuwa na kula allowance. Na bado hawajapanga hata venye watoto ambao tulikuwa tunang'anyo nao, tunang'anyo. Unajua kung'anyo?
Kung'anyo ni kufanya nini bwana?
Kuprotest, kupicket. Watoto ambao waliuliwa hawajaanza hata kuangaliwa. Wazazi wao wanalia.
Aya.
Okango anakula bado minofu.
Ah, no.
Bram Mololo, let me tell you.
Yes.
And history will judge us.
Yes.
Bram Mololo.
Yes.
Kama hatutazingatia haki za mtu wa kawaida wa ODM, kama hatutakaa chini tupange venye tutasaidia watu wetu, Bram, history will judge us very harshly.
Ndio. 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 Harshly kweli. Angel.
Na wacha niwaambie hawa watu, ile movie unaenda kuona hapa mbele.
Movie.
Wewe ngoja utaona.
Angel. Ni swala la kusikitisha, Winnie anakumbusha tu watu kuwa ile ODM ya baba Raila Amolo Odinga ilikuwa ni chama ya wananchi. Ndio maana alikuwa akisema haya, wananchi wote tunaingia barabarani bila hata kupewa ndururu. Leo tuna watu wanatuambia kama usikii toka kwa ODM. Wanasema sisi tuko broad based. Raila alisema who told you? Hawa wanasema baba alituambia kisiri, na sisi wenyewe tunajua baba. Tuelezee, ni sisi tumechanganyikiwa ama ODM imebadilika?
No. ODM has been the party to be. Hapo ndio sisi wote tumelelewa kama ODM.
Yes.
Hata our new secretary general anaitwa Ole Kenta. Yeye alikuwa treasurer pale ODM.
Yes.
Kwa sisi tunatambua ODM. Hata 2022 ODM ndio sisi tulikuwa tu support presidential candidate.
Yes.
ODM ndio unaona William Ruto anaenda pale Kisumu Kondele. Anasema ati I will compensate wale zile familia ambazo zimeathiriwa wakipigania haki za Wakenya.
Jameni.
Nashangaa jamani, jamani sisi Wakenya kwani tuko nchi gani sisi? Huyu jamaa pia ndiye hata tukisema mambo ya abduction iko kwa 10 point agenda.
Ndio.
Tunaona viongozi wanapigwa marisasi wakienda kanisani kama pale Othaya vile ilitendeka na one of our opposition leaders, Gachagua na wengine.
Yes.
Hiyo mambo haifai kutendeka katika nchi yetu ya Kenya.
Yes.
It would be very very wrong. Kama wewe ni mwalimu ukifanya makosa unapatiwa warning letter.
Yes.
Kama wewe ni journalist na hufanyi kazi yako vizuri, you are fired. If you are a surgeon, you are benched.
Unaenda nyumbani.
William Ruto's contract must not be renewed in 2027. Na ODM isikuwe yenyewe ina facilitate hiyo renewal of his contract, wakatae kabisa.
8 million.
It will be very sad as a generation of Kenyans. Sisi wenyewe tumejionea mambo ya abduction, tumejionea tunauawa sisi wenyewe kwa wenyewe, tunanyamazishwa hapa kuongea kwa radio, tunakimbizwa teketeke.
Aya.
Wale walikuwa abductors sasa wamewekwa online, ndio wanaitwa online police. It is only Kenya ile ambayo iko na online police.
Aya.
Ati ukisema kitu, ukiandika Matiang'i, unasikia unakuwa gagged. Ukisema Ruto must go, unaambiwa TikTok inakataa kukubali hiyo post yako.
Unatolewa kwa mtandao. Aya.
Hiyo censorship ndio tunakataa katika nchi yetu ya Kenya, na chama cha ODM kimekuwa kikipigania haki kama hizi za Wakenya.
Ndiyo.
Hii freedom of expression, freedom of protest, freedom of association, kwenda kanisa ni haki kama Mkenya ambayo iko katika katiba yetu.
Habari unaipata.
Kwa hivyo mambo ya ODM wasikubali kuwekwa mfuko na huyo mtapeli, wasikubali kabisa kabisa, wasimame na chama wajikumbushe kwamba ODM inasimamia Orange Democratic Movement.
Democratic Movement.
Kwa hivyo chama cha ODM sio lazima ati kiwe na voice moja kila wakati, lakini they must go for the voice of reason, because the voice of reason and the voice of the people is the voice of God.
Namwambia tafadhali, mwambie Ruto atoke kule Kisumu, maanake unamdanganya. Watu Waluo ndio minority Kwa ODM.
Minority.
Kwa hivyo mnampigia gitaa tu mnamuenjoy.
Unajua Mololo, mimi nakubaliana na huyu anasema Waluo ndio minority kwa ODM.
Yes.
Ukiangalia vizuri, Sisi jamii ya Kijaluo, sisi ndio wachache zaidi katika chama cha Inamaanisha chama cha ODM ni chama cha kitaifa.
Cha ODM.
Kuna Wakamba, kuna Waluhya, kuna Wakikuyu, kuna Wamasai na kila mtu. Na hiyo ndio movement, ndio maana inaitwa movement. Lakini ukweli ni kwamba
Mbona anashinda Kisumu?
Kwa sababu Kwa sababu hiyo ni ngome ya baba.
na anajua ni minority.
Na ngome ya baba, umejua Kondele, wewe umewahi enda Kondele, Mololo?
Kondele nilikuwa nacheza mpira huko.
Huyu Weke amewahi enda Kondele.
Nilikuwa naenda na Mayenga Mayenga Piny. Unajua Mayenga Mayenga Piny?
Pale ndio barracks.
Nilikuwa naenda nao.
Pale ukifika kama mwanasiasa, uone umati ya watu. Ruto aambie na watu wangapi wanaunda mkono namna hii, namna hii, wabebe mikono, wainue mikono hivi uone. Bas, umejua umefika Kisumu.
Aya.
Hiyo ndio litmus test ya kufika Kisumu. Mimi sijaona Matiang'i wa Angel akifika Kondele.
Aya.
Sijaona Kalonzo akifika Kondele. Sijaona Martha akifika Kondele.
Ndio.
Sijaona Kioni akifika Kondele.
Ni mapema.
Sio mapema. Safari ya kesho unaanza leo.
Unaanza mapema.
Jana nimeona hawa watu wameenda kutoa IEBC kwa ofisi. Ati toka nje.
No, walikuwa wameenda kutoa mkubwa wa polisi.
Kuiba kura. Sijui nini. Wakaingia kwa polisi huko. Ati oh, tunauliwa kanisa, tunafanywa nini, tunafanya nini?
Wanataka Murkomen aende nyumbani.
Sisi tumesema hatutakubali vurugu katika kanisa. Hatutakubali watu kuuliwa. Hatutakubali mambo ya tear gas. Lakini ukweli usemwe. Mbona mtu mmoja kila mara yeye ndiye anatakiwa kanisa.
Aya.
Yeye ndiye anavurugwa katika mkutano.
Aya.
Yeye ndiye anafanywa hivi.
Aya.
Yeye ndiye anafanywa. Kwa nini?
Huyu ni mtu wa human rights.
Kwa sababu kuna njama ya kutaka kuleta sympathy. Huyu Gachagua ni sympathy addict, tumemjua, lakini tunalaani vikali. Kama kuna polisi ambaye alifanya vitendo hivyo, kuna ile Internal Police Affairs inachunguza mambo hiyo na wafurushwe, Wapelekwe.
Mwaka mzima.
Kama kuna mtu alipanga kuvunja mambo ya Gachagua, achukuliwe hatua, na hatutakubali ati Gachagua mtu mmoja akienda kwa choo anafurushwa, akienda kwa meza anafurushwa, akikuja sijui wapi anafurushwa.
Aya.
Wewe ni nani bana?
Aya.
Huyu Weke anatutisha hapa ati oh, tunaona. Wewe wacha kututisha, Weke.
Weke watu.
Wewe wacha Hiyo Subaru itakufuata kama uko na kosa.
Subaru hata leo. Sikia wanatishana.
Wanasema kwa Kijaluo jaricho ringo ka onge ng'ama lawe. Yaani yule ambaye ako na makosa anakimbia hata kama kuna mtu anamfuata.
Aya.
Huyu Weke tuambie Subaru gani inamfuata. Ni nini amefanya?
KDF.
Kama kuna makosa aseme. Lakini ya mwisho, mimi nakubaliana na wananchi.
Ndio.
ODM kuna changamoto kidogo. Changamoto ni kwamba kuna watu wanataka tuende njia hii, Weke anataka tungoje.
kubwa,
Sisi tunaambia Weke,
Weke wanasema ni mapema.
Tutangoja, ni mapema ndio.
Yes.
Lakini tunapongoja tunaanza kuzungumza. Ukitaka kupika ugali, unatafuta kuni, unatafuta mboga, unatafuta nyama, unaweka kitunguu, unaleta.
Hiyo ni ugali ya
Ikifika wakati wa lunch unapika. Au wanataka ati ikifika lunch ndio tuende tutafute.
Aya.
Ndio maana ina collapse. Weke na Angel.
Okay.
Mimi nawaheshimu, lakini kitu mjue, Weke na Angel. Hii safari lazima uanze saa hii.
Wakamba wanasema Angel aende asimame MP Machakos, watamchagua.
Weke atasimama.
Angel. Brian Weke.
Brian, wacha niseme.
Ngoja kwanza. Tuko tayari ndio ilikuwa nembo ya ODM. Hii Linda Ground imetoka wapi? Swala la pili. Huko Kisumu Ruto anashinda. Wajaluo ndi minority kwa ODM. Kwa hivyo anapigia mbuzi gitaa ama hawa akina Okango ndio wanamdanganya?
Bram, wacha tufanye hivi. Kwanza huyo Okango Unajua kuna kupika ugali na kuna kupika ugali ya William Ruto.
anashangaza. Yeah, kuna ugali ya aina mbili.
Hiyo ni ugali aina ngapi?
Mbili.
Sisi mahustlers na watu wa tabu, watu wa shida. Kupika ugali inaanza na kutafuta pesa. Huwezi pika na maji tupu. Ni sisi tuingie ground, Tupambanye pambanye, tuweke Moto, ndio tunini, tutengeze ugali yetu polepole iive.
tutafute. tupate kakitu. Yes.
Hii wanatupeleka na speed ya hii.
Hii ugali imeiva tayari.
Bram, let me tell you.
Yes.
Unajua mimi nasemaga vitu.
Linda Ground na tuko tayari. Nembo ni gani?
I am coming there.
Yes.
Nimekwambia ukitaka kujua umeisha kisiasa.
Yes.
Bram Mololo. There are three things lazima uzingatie sana.
Yes.
Issue number 1.
Yes.
Nimekuambia ukikutana na mkutano yako iko na watu wamevaa ma-T-shirt
Ma-T-shirt na kofia. Those are not genuine.
Jua umeisha. Number 2, Bram Mololo. Nimesikia kuna mtu ambaye ametoka Rift Valley, alikuwa anaitwa Cheptema nani?
Anaitwa
Huyo ni Mkenya bana.
Baba Sandra.
Huyo. Huyo ametoka sauti, nimesikia ni kama ya Yegon. Amesema ati ukiona umeisha kisiasa.
Ndio.
Number 2. Kama unafuatwa na magavana, Mololo, jua umeisha.
umeisha. Haya.
Unajua magavana, faili inakuwaga mahali moto. Sasa wakitolewa faili hivi, ulikuwa unasema aje?
Haya.
Bram, hawa magavana tulikuwa na kama 40 out of 47. Hii ya Raila ile ya juzi.
Yes.
Bram Mololo.
Yeah.
Walianguka.
Wote.
Bram Mololo.
Walienda nyumbani.
Number 2, ukiwa ati wewe kampeni yako inasukumwa na magavana, jua umeisha.
Umeenda nyumba. Oi.
Bram, there are no people, hakuna watu unpopular kisiasa kwa nchi yetu kama magavana.
Hiyo nakubaliana.
Are we together? Bram, ukitaka kujua umeisha Kisiasa.
kisiasa.
Ati unakuja unaambiwa ati umeingia Kondele. Ati nimeingia. Umeonana na watu. Umeingia. Umekupigia makofi. Umeshinda kura. Jua umeisha.
Aya.
Bram, Kondele saa hii tulisha agree. Sisi kama Wajaluo, Kondele tutakubalisha kila mtu Kuja.
akuje.
Sema sera yako, tukupigie makofi. Bram, bado.
Aya.
Winnie Odinga hajaingia Kondele.
Akiingia kutawaka moto.
Si utajionea movie.
Aya.
Bram Mololo, Babu Owino,
Hajaingia.
Brian Weke, Sifuna, Orengo hawajaingia Kondele. Si utaona movie. Masaa bado. Bram, Kalonzo Musyoka ambaye ni mbaya. Who stood with us.
Alisimama na baba.
Sisi jamii ya Wajaluo si wajinga.
Hamutasahau.
We know our friends and we know our enemies.
Ala.
Kalonzo Musyoka, you can call him anything. Muite watermelon, muite muoga, muite kitu yoyote. But to us as the Luo community, we know what he is to us.
Alisimama na nyinyi.
He can never be an enemy to us.
Ai.
Yes, Bram Mololo. Hata muende mpewe pesa ngapi?
Kalonzo
We know the people who fought with Raila. We know the people who stood with Raila.
Yeah.
We know the people ambao walipigania na wakakaa na Raila.
Hey.
You cannot come and tell us that Uhuru Kenyatta is an enemy to us. Hapa tutakukubalia. Bram Mololo. Utatuletea koko ingine, lakini ya William hautatupanga, Bram Mololo.
Habari
Bram, and I want to, mimi nasaidiaga watu. Na wachukue tena leo data.
Wacha ni record.
Hii route wanatupeleka. Walai mbele ya mamangu. Hii route ambayo wanatupeleka na hii speed yao kwa sababu ya tumbo yao. Hapa Nairobi hatutapitisha viti 5 ya MP.
Nairobi hamtapata hata 5.
We will not get more than 5 seats.
Yeah.
Hii route ambayo wanatupeleka hapa Nairobi, we will not get more than 15 MCAs. Bram Mololo.
Are you serious?
Hii route ambayo wanatupeleka, Bram Mololo, mimi nasemaga ukweli. We will not get more than 50 seats nationally.
Oh.
So lazima ujiulize, what are we fighting for as ODM?
Rudia ni kurekodi.
Nimesema Nairobi hatutapitisha viti 15.
Yes. UDA ama ODM?
MCAs.
Okay.
MPs hatutapitisha 5. Hii route ambayo wanatupeleka. Bram Mololo.
Yes.
Nationally, we will not get more than 50 seats.
Hamtapata.
Actually at worst inaweza kuwa 35.
hii broad hawatapata kitu.
Wa hii route wanatupeleka na hii speed. Bram Mololo.
Yeah.
Alafu nikimalizia.
Yes.
Sisi Wajaluo hamwezi tufanya sisi ni watoto. Ati mtuambie bibi ya Raila alipigania akastruggle, babu yake akateseka, akaumia.
Bram, time, Bram,
Bram Mololo. Ati saa hii, ati kitu ya maana unaweza tupatia ile venye umetupima ni ambassador wa UNEP. Bram.
Bramwell.
Yani we have an ambassador to the UN. Bram Mololo.
Mko nayo tayari.
Ambaye anaitwa Njambi Kinyungu.
Ala?
Bram Mololo. Ndiye ambassador wa Kenya to the UN.
Yeah.
Sisi mama wa heshima, ati mnatupatia aka small department of the UN. Then mnasema ati mama amepewa kazi. Sasa nyamazeni. Sisi hapana watu wajinga, Bram.
Angel, Uko na dakika zako 4.
Bramwell. Bramwell.
Tuende kazi.
Nataka Nimesikia vile wanasema na
Umesikia wapiga simu vile wamesema. Na wamekupenda. Machakos wamesema uende usimame.
Bramwell, si nilikwambia kuna mtu anaitwa Mololo ako JP. Na mimi ningetaka kusema kwamba tukiwa ile maandamano ya June 25th 2024, vijana tuliitisha candidate ambaye, ama tuliitisha kiongozi ambaye hasimami juu ya magari kupeana sera zake, alafu akitoka hapo tractor zinaenda na yeye na hiyo mradi inaenda inaisha hivyo.
Yes. Yes.
Tulisema tunataka viongozi ambao wanaweza kukaa kwa maofisi, wafanye kazi na watulie. Siasa inafaa kuanza Kenya mwaka wa siasa, sio miaka 3 before wakati wa siasa ufike.
Yes.
Ndio maana tukasema na tukatoa Daktari Fred Matiang'i, tukamtoa kule World Bank.
Yeah.
Tukamwambia kuja hii Kenya yetu tusaidie kutengeneza, kwa sababu hii Kenya haiwezi songa ukiwa na laxity, huwezi kuwa 50-50. We need a decisive leader who will say ukienda left tunaenda left, Ukienda right tunaenda right.
Left. Tunaenda right.
Ukipita lights, uvuke lights, unapata ticket kwa simu yako.
Yes.
Hii mambo ya bribing na nini na nini, shortcuts, haitupeleki mahali. Hata Bramwell uliona kuna wale wali recruits walikufa kule KDF.
Ni vibaya sana walikufa, lakini ya wengine pia wanachukua mabarua kutoka nyuma ya tent.
Aya.
Inafanya wanaenda recruit, wanakosa kukua assess vizuri, wanakufa na cardiovascular diseases wakienda kutrain.
Jameni.
Naelewa vijana wa Kenya tumeteseka sana. Unajua hata tukienda mbinguni Mungu atatupatia mahali kwanza tupumzike kwa sababu ya ile mambo tumekimbizana nayo katika nchi yetu ya Kenya. Lakini ningependa kuambia vijana muendelee na hiyo spirit kabisa kabisa.
Maliza.
Mumekaribishwa sana katika chama cha Jubilee. Kule ODM wakiona ina wakuje Jubilee. Jubilee ni chama ya vijana.